Kwa sababu tunasherehekea fumbo. Tunasema fumbo ni jambo ambalo linapita uweza wa fikra na mawazo ya mwanadamu. A mystery, it surpasses human understanding and human intellect. We cannot be able to penetrate the inner life of God. Hatuwezi hata tuwe genius, hatuwezi kuelewa maisha ya undani wa Mungu, lakini jinsi ambavyo Mungu anahusiana na sisi twaweza kuelewa jinsi ambavyo ameweza kujifunua kwetu, jinsi ambavyo ameweza kufanya kazi katika historia ya wokovu na jinsi ambavyo tunamuelewa katika imani yetu na maisha yetu ya kawaida. Utatu Mtakatifu. Sisi Wakristo pia Wayahudi na Waislamu, sisi ni dini tatu kuu ambazo zinaabudu Mungu mmoja. We are monotheistic religions. Na kusema juu ya Utatu Mtakatifu si kumaanisha kwamba Ukristo unaabudu miungu watatu. La hasha, sisi tunaamini katika Mungu mmoja katika nafsi tatu zilizo sawa kwa heshima, utukufu na adhama, ni wa umilele wote, Mwana na hata Roho Mtakatifu. When we are talking about the triune God, that's why tunaongea kuhusu Trinity, trio. Tunaongea kuhusu hizi nafsi tatu zilizo sawa kwa utukufu, adhama na heshima zote, ambao ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hili fundisho ni fundisho ambalo ni la kipekee kwa sababu tumesema ndilo fumbo kuu la imani yetu, si hili fumbo lingine ambalo tunalisema hapa, tutangaze fumbo la imani, Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Hilo linaeleweka. Tunajua alikufa, alifufuka na atakuja tena. Lakini wakati ambapo tunaongea kuhusu fumbo la Utatu Mtakatifu limepita uweza wetu, ndivyo tumesema twaweza tu kulielewa kupitia kile ambacho Mungu mwenyewe ameweza kutufundisha, na ndivyo huwa tunasema ya kwamba tunawapatia ama tunapatia hizi nafsi tatu kazi tofauti. Si kumaanisha ya kwamba ni nafsi moja inayofanya hiyo kazi, bali tunasema zote tatu zinahusika, lakini kwa sababu ya ufunuo wa historia na ufunuo wa Mungu mwenyewe twaweza kuelewa kulingana na uwezo wetu wa kibinadamu. Kazi ya kuumba tunampa Baba, kazi ya kuokoa tunampa Mwana, na kazi ya kutakatifuza tunampa Roho Mtakatifu. Lakini si kumaanisha kwamba wakati wa kuumba Mwana hakuwepo wala Roho Mtakatifu. Ndivyo tukienda katika kitabu cha Mwanzo tunasikia kwamba kitabu hicho kinaanza kusema ya kwamba na wakati ambapo mwanzo Roho wa Bwana alikuwa anaelea katika maji. The Spirit was hovering over the waters. Wakati hakuna chochote ambacho kilikuwa kimeumbwa, the Spirit. Pia Baba anaanza anasema na kuwe na kitu fulani. Amri inatoka kwake, lakini amri ni neno ambalo ni Mwana ambaye anafanya, na ndivyo Yohana anasema vyote ambavyo vimeumbwa. Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 18, the so called prologue of St. John, anasema hakuna chochote ambacho kipo ambacho hakikuumbwa kwa uwezo wake. Nani? Mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Ndivyo tunaweza kuelewa kazi ya kuumba, wanahusika, lakini tunampa hiyo kazi Baba. Kazi ya kuokoa tunampa Mwana, lakini si kumaanisha ya kwamba Mpendo wangu, msikieni yeye. Katika mlima Tabor, wakati ambapo anabadilika sura, Baba anasema, "Huyu ni mwanangu mpendo wangu, msikieni yeye." Mwana anakubali ya kwamba ametoka kwa Baba, anasema, "Yote yaliyo na Baba amenipa mimi." Anamtukuza Baba, na hata wakati ambapo anatufundisha sala anatuambia tuweze kumwita Mungu Baba yetu. Aliheshimu sana, na hata wakati ambapo anateseka mpaka hata katika shamba la Getsemane sema, "Baba, niondolee kikombe, lakini si mapenzi yangu bali ni mapenzi yako." Kwa hivyo kuna ushirika wa karibu sana Baba na Mwana katika kuokoa. Tuweze kukumbuka pia Kristo akienda nyikani kujaribiwa. Injili zinasema na Kristo akapelekwa akaongozwa na Roho nyikani ili aweze kujaribiwa. Roho mgani? Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Baba na Mwana na Roho Mtakatifu pia ni washirika wakubwa katika kazi ya kuokoa. Hata kama tunampatia Mwana kazi ya kutakatifuza inapewa Roho Mtakatifu ambaye tumeweza kuweza kumpokea. Tunasema katika kanuni ya imani tukaisema anayetoka kwa Baba na Mwana, ya kwamba Roho Mtakatifu, na hata kabla ya kupaa Yesu amesema asipokuja msaidizi, asipokuja nafsi ya tatu, hamtaweza kuelewa ukweli wote, na mimi siwezi kupaa. Tunaishi katika nyakati za Roho Mtakatifu, na yeye ndiye ambaye anatusaidia tuweze kumuita Mungu Baba, anayetusaidia kulia, Roho anayetufanya kuwa wana na kuita Mungu Baba ama Aba kwa lugha ya Kiebrania. Kwa hivyo hatuwezi kumuita Mungu Baba, hatuwezi kujihisi na kujielewa ya kwamba sisi ni wana wa Mungu tusiposaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu mmoja katika nafsi tatu ameweza kushiriki katika uhusiano wa Mungu na mwanadamu, tukamwelewa kwa kazi ya kuumba, kuokoa na kutakatifuza. Tuweze kujiuliza, je, hili neno ama uwepo wa hizi nafsi tatu twaweza kupata katika maandiko, the biblical foundation or the doctrine or the teaching of the Holy Trinity or the Most Holy Trinity. Twasema ndiyo, lakini si neno lenyewe Trinity. Ndivyo tukiingia katika kazi ya kuumba tunasikia Mungu anasema na tuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu, inaitwa the royal we. Anatumia wingi, si uchache. Na tuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Ni nani? Ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hata kama neno Utatu Mtakatifu hujatumika, lakini wakati ambapo hayo maneno yanapotumika na tuumbe, ni kwamba it is an indicator of the three person. Sehemu nyingine pia ni katika kitabu sawia cha Mwanzo, wakati ambapo wanadamu walianza kuasi na wakataka kujitawala, wakati ambapo waliweza kujenga mnara wa Babeli, the Tower of Babel. Walifanya nini? Huu mnara wa Babeli walifanya nini? Waliamua kuweza kufanya kazi kwa pamoja, waweze kujenga mnara mkubwa uweze kufika mbinguni, na kulikuwa na great warrior anaitwa Nimrod. Wampatie uta na mshale, walenge Mungu amuue, wajitawale. Hivyo ndivyo wanadamu walitaka. Baada ya kujenga huo mnara ufike kwa mawingu, kulingana na jiografia na sayansi ya nyakati zile, Nimrod apewe uta na mshale, amlenge Mungu amuue. Mungu anasema nini? Na twende tuweze kuwachanganya katika lugha. Let us go and confuse their languages. Twende, si niende. Hiyo inadokeza pia uwepo